Maana ya kuwa kiongozi ni kuwa mtangulizi wa yule anayekutazamia ama aliyekuweka uwe kiongozi. Yawezekana ni wewe umejiweka kwa sababu ya uwezo wako wa kulisha, ama umeomba kura kwa niaba ya uwe kiongozi. Sasa unakuta wewe ni kiongozi lakini huwazi kwa niaba ya wananchi. Yaani unawaza mipango tu ya namna gani utatumia fedha walizotafuta wananchi, sio unawaza hawa wananchi watatumia njia gani ili waweze kuzalisha, kwa sababu simfundishe mtu kutumia tu, mfundishe mtu kutafuta pia, atakuheshimu sana. Lakini ukimfundisha mtu kutumia, siku usipokuwepo, basi nchi itabaki maskini kabisa. Ukiangalia hawa Ngorongoro, ilikuwa ni akili ya kawaida kufikiria kwamba hawa watu wataishije. Jamii ya Kimasai yenyewe inawaza nini? Unakuta yenyewe imeishia kwenye ufugaji tu. Ukimtoa Masai umpeleke eneo ambalo hatafuga, unajikuta huyo mtu uwezo wa kuishi ni wachache ambao wanaweza akaishi mjini kwa upambanaji wa kawaida, lakini asilimia kubwa wanategemea ufugaji. Maana kiongozi waza kwa niaba ya mwingine, kesho yake atakuwaje? Sisi mbona tunajaribu kuwaza kwa niaba ya wengine? Ha? Yaani kwa mfano kama mimi hapa nikiondoka leo, huyu Dasifa sogea hapa.
Amen.
Yaani leo mimi nikiondoka hapa, Sifa na uwezo wa kuishi vizuri.
Ni kweli kabisa kabisa.
Kwa sababu gani? Nimewaza kwa niaba yake, ama kiongozi wetu Mbarikiwa aliwaza kwa niaba yetu akatutengene.
Amina. Na mjatupa hela, mmetupa akili.
Tumewapa akili kwamba hata leo ufilisike kabisa, ana uwezo wa kuanzia popote akafanikisha vya kufanikisha, sio kwa sababu nimemwachia urithi.
Mhm. Popote kwa kweli, popote. Ndio.
Hakuna urithi wowote hapa, ila ile akili tu na ile ibada anayofanya iliyomtuliza kichwa chake, basi ile ndio inayomfanya ajiamini sana kwamba popote naweza nikaishi.
Ah, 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 ah. Ndio, ndio. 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 Ndio, ndio. Kabisa kabisa.
Lakini sasa kiongozi, unaposhindwa kuwaza kwa niaba ya watu wako, watapita wapi?
Hatari sana, hatari. Wa?
Mwaka huu tuwe na miradi gani itakayoweza kuingiza mapato? Unakuta utakopa hela, utaenda kujengea vyoo, utakopa hela, yani wewe ni kwenda kwenye matumizi ya mwisho, badala ya kwamba ukishakopa hiyo fedha uiweke mahali itakakozalisha.
Mm. Ni kweli.
Na ndio maana Tanzania na Afrika, sio Afrika wote, lakini wako wapambanaji.
Wapo wanaojielewa.
Tanzania itadharaulika sana, ama Afrika inadharaulika sana kwa sababu ya akili tu.
Sana. Mm, mm.
Ungelea angalau tutoto kuanzia darasa la kwanza, ongeka mitaala kuanzia darasa la kwanza, waanze kufundisha uchakalikaji,
Ndio. Eh. Akitoka shuleni ajue cha kufanya, cha kuzalisha, sio kitakachozalisha miaka 5 ijayo.
ndio sio kutumia. Sio 10, miaka 7, 14 ndo aende kuzalisha.
Jamani,
Hapana, yani
hatuoni mradi au kampuni au mashirika yoyote ya serikali ambayo yanadumu au yanaendelea. Kieleweki. Kila sisi tukianzisha kaduka kama kaduka ketu kale kadogo, lakini kanakamuliwa, ukienda TRA wanakukatia wanavyojisikia, hujaenda service levy sijui leseni, wataka wakipita hawajui kuzalisha.
kadogo, kwa sababu amejifunza kutumia. Yeah.
Wanatufundisha, ukienda kuhamasisha, unajua unatakiwa mwaminifu, yani unatakiwa ujenge nchi yako. Sasa unaifundisha nijenge nchi yangu kwa mfano gani?
Mimi sisi ni waaminifu.
Ndi sana.
Sisi huwezi kutukuta tumezidisha.
Mm-mm.
Sisi ni waaminifu, tunatoa.
Ndio, ndio sana.
Lakini wananchi wengine wanashindwa kuendelea mbele kwa sababu nakuta siku hiyo hajauza.
Ndio.
Sisi hata tusipouza tunachukua za mfukoni kwenda kulipia, lakini mwingine hata ya mfukoni hana.
Mm. Ndio.
Wafundisheni watoto wasilemee wazazi wao toka shule ya msingi, waanze kujifunza kutafuta, sio kutumia tu.
Amina. Ndio kabisa.
Mnatuvalisha tusketi tufupi na tusuruali ili waonekane, mnatunyoa denge ili tuonekane twa mjini, kumbe twa mjini ambao wametengeneza tu, yani ni tuzezeta fulani na kuharibiwa tu akili.
Na kuharibiwa akili. Ndio.
Mtu usiige mavazi, iga akili yake alionayo.
Amen. Asante.
Sio wazungu wameanza kuvaa jinsi kadeti kadeti, oh suti ya dark blue.